Haleluya. Lakini Biblia inasema Yakobo alipofika kwa Labani, Yakobo alipofanikiwa kwa Labani, akapata wake wawili ambao ni watoto wa Labani, akapata na mali nyingi. Yakobo akamsahau Mungu aliyekutana naye Betheli, akaanza kumtukuza Mungu wa kwa Labani. Akasema hakika Mungu wa kwa Labani ni Mungu anayebariki. Hakika Mungu wa kwa Labani ni Mungu anayeinua watu wake. Tukisoma vizuri Biblia, kuna mahali anasema kwamba mpumbavu wewe, mimi sio Mungu wa kwa Labani, mimi ni Mungu wa Betheli. Rudi Betheli ulikonitolea nadhiri zako, nenda ukazitoe sadaka zako pale tulipokutana. Wakristo wengi baraka zao hazina mwendelezo kwa sababu amekutana na Mungu mahali pengine, sadaka zake za shukrani na mafungu ya kumi anaenda kutoa mahali ambapo hajakutana na Mungu. Hasa maana yake nini? Maana yake Mungu hapo hana muda wa kupokea zile sadaka mahali pale, kwa sababu sio mahali ambapo mlikutana. Na ndio maana tukisoma kwenye hiyo Mwanzo 35:1, Mungu anaanza kumpa Yakobo maelekezo. Anamwambia kusanya watu wako, waambie wajitakase, wajiweke wakfu na urudi tena mpaka mahali pale Betheli. Mwanzo palikuwa panaitwa Luzu. Kwa nini waliita Luzu? Waliita Luzu kwa sababu walisema ule mji hauna Mungu, ule mji watu ule mji hawatamuona Mungu. Lakini Yakobo alipofika pale Luzu, Biblia inasema usiku ukamkuta mahali pale, akachukua jiwe akaliweka kama mtu wa kulalia. Alipokuwa analala mahali pale, akaona ngazi imeteremshwa kutoka juu mbinguni, akaona mahali pale malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. Yakobo, Biblia inasema akasituka kwenye yale maono, akasema hakika mahali hapa nilipokaa ni njia ya kwenda mbinguni, maana naona malaika wa Bwana wanashuka na kupanda. Nini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, usijidharau. Wako watu wanakudharau, wako watu wanakuona hufai, lakini Mungu amekusudia mema juu ya maisha yako. Mungu amekusudia mema juu ya uzao wako. Mungu amekusudia mema juu ya biashara yako. Ni hiyo biashara ambayo watu wanasema haifai, lakini biashara hiyo hiyo itakupa kujenga nyumba nzuri, biashara hiyo itakupa kununua gari, biashara hiyo itakupa kusaidia wazazi wako, biashara hiyo itasomesha watoto wako, haijalishi umeidharau kiasi gani. Haleluya! Oh my God. Biblia inasema wakati watu wa mji wameudharau mji, lakini Yakobo akiwa ni mgeni mahali pale akaona ngazi imesimamishwa ikielekea mbinguni. Wakati inaelekea mbinguni, akaona malaika wa Bwana wanashuka, malaika wa Bwana wanapanda. Yakobo akapabadilisha mahali pale, akapaita Betheli. Betheli maana yake ni nini? Betheli ni mahali pa makutano kati ya mwanadamu na Mungu. Yawezekana leo hii umekanyaga Betheli, na kwa kuwa umekanyaga Betheli, lazima uonane na Bwana, lazima uonane na Bwana. Nasema kwa kuwa umekanyaga Betheli, lazima uonane na Jehova. Glory, glory. Sikia nikwambie, Mungu kila mahali yupo.
Amen.
Lakini sio kila mahali utaonana na Mungu.
Amen.
Oh, kila kanisa wanamwabudu Mungu, lakini sio kila kanisa linalomwabudu Mungu wewe utaonana na Mungu.
Amen.
Kila mmoja ana mahali pake pa kukutana na Mungu. Angalia kwenye ule mji ambao watu wameudharau, watu wakasema hapa hapana Mungu, lakini Yakobo akiwa mgeni kwenye ule mji akakutana na Bwana. Ndivyo hata leo ilivyo kwenye makanisa humu, wenyeji wanaabudu mahali pale wanaweza asionane na Mungu, lakini mgeni anakuja Jumapili moja tu, alikuja na mashida yake mzigo, lakini Jumapili moja tu akaonana na Bwana, akafunguliwa, akashuhudia ukuu wa Bwana. Kwa nini? Usiishi kwa mazoea.
Amen.
Kinachofanya tusimuone Mungu ni kumzoelea mchungaji, ni kuzoelea mahubiri anayohubiri, ni kuzoelea viongozi. Yaani washirika wenzao umewazoea hapo, unajua kabisa hapa fulani atacheka hapa saizi, fulani hapa atacheka, na wengine kabisa wanahesabia saizi hapa mchungaji ataleta kichekesho fulani. Yaani yuko kanisani anasubiri vichekesho baada ya kusubiri neno ambalo litabadilisha hatima ya maisha yake, neno ambalo litampa kutoka chini na kumketisha pamoja na wakuu. Haleluya! Mtu mmoja aseme amina, ananielewa. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja asimame mshangilie Bwana kwa mikono yake. Mtu mmoja asimame mshangilie Bwana. Mtu mmoja asimame mshangilie Bwana. Oh, glory. Mtu mmoja asimame mshangilie Bwana. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, ninaona wivu wa Bwana mahali hapa.
Mungu huyo ambaye alinitangulia kwenye shida yangu, Mungu huyo ambaye alinisikia wakati wa kilio changu, Mungu huyo ambaye alinionekania wakati wa shida yangu, wakati nilipotoka kwetu sina kitu, lakini Mungu